Sikiliza wewe, utabaki kuwa baba jina tu. Kwanza sijawahi kuona huduma zako tangia nipo mtoto, halafu ulinikimbia mama yangu bila hata huruma. Leo unajifanya kunikumbuka, halafu nahisi wewe sio baba yangu.
Ndugu yangu, hayo ni maneno tu ambayo umepewa na mama yako, mangine ya uongo, mangine ya ukweli. Mama yako hawezi kukuambia kuwa alikataa huduma kwa baba yako, lakini hujui shida na tabu alizopitia baba yako kukuangaikia wewe na huyo mama yako. Hakuna zuri atakalokuambia mama yako kuhusu baba yako, wakati huo mama yako ana mabaya.
Ubaya wa mama uko wapi? Wakati yeye ndo amenilea tokea nipo mtoto mpaka nafikia hii hatua.
Ubaya wa mama yako ni kuongea uongo dhidi ya baba yako, lakini nenda kwa baba yako kamuulize kuhusu mama yako, hatakuambia baya lolote dhidi ya upendo wao tu, ila yapo anayomtesa na hatotaka kukuweka mbali na mama yako. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Busara na hekima vinatutesa sana wanaume, tunaficha mengi vifuani. Baba yako hataki kuongea mabaya dhidi ya mama yako kwa sababu na wewe unaenda kuwa baba na utakuwa na watoto, ndo utajionea mwenyewe. Hakuna baya pasipokuwa na mazuri. Sawa? Baba yako ingekuwa hakupendi asingemuoa mama yako akampa mimba ukazaliwa wewe. Sijaelewa. Alikuwa na uwezo wa kutumia hata sabuni au kuvaa socks wakati anafanya mechi zake. Sijaelewa. Ugumu wa maisha unatufanya wanaume tudharaulike duniani kote. Mama yako ametokana na baba yako. Huduma zingine zimefanyika tangu wewe upo kwenye mirija ya uzazi ya baba yako mpaka kumfikia mama yako. Makaranga makaranga, miogo, alkasusu, mchuzi wa pweza, miksa miksa. Sawa, mheshimu sana baba yako, usijifanye ndo kidume mbwa tu mmoja hivi.